Watu wa Mungu, ni kwamba sisi tuko msibani hapa Kyela kwa mzee Mwateba. Niko na binti yangu Sifa hapa wakati wanamalizia mazishi. Basi tumesimama kwa muda mrefu, baadaye tukaona miguu haina uwezo, tukaona tukae kidogo. Nimetaka nimuulize binti yangu, umejifunza nini kwa aidha kwa maisha ya Mwateba na hata kwa msiba ambao umeendelea hapa hatimaye mazishi?
Kwa ufupi, nimejifunza kwamba ni bora kusimama na jambo jema, hata kama unaweza kuonekana ni kama umepitwa na wakati, ni kama umekosea, watu wengi wasikuunge mkono, lakini ni bora kusimama na jambo jema. Na jambo la pili, kwa maisha ya mzee Mwateba, nimefurahi kwa namna ambavyo alijitoa kwa Bwana, pamoja na kwamba aliishi kwa namna ya kipweke, kwa sababu ukisikiliza ile klipu aliyotoa wakati bado yuko hai, kuna namna unaweza kugundua kwamba yule mzee alikuwa mpweke, lakini bado alisimama na upweke wake, alisimama na Mungu wake mpaka sasa tupo kwenye msiba wake, kama hivi ambavyo watu wapo wengi kwa namna ambayo sio kawaida sana kwa mazingira ya vijijini. Kwa nimejifunza kwamba ni bora kusimama na maisha ya haki au kusimamia jambo jema, hata kama unaweza kuonekana mpweke, lakini hata kama ni mpaka mwisho au ni kwa kuchelewa, lakini anaweza kuwepo mmoja, wawili, watatu ambao wanaweza wakajifunza na kufuata moyo wako.
Kwa haraka haraka, wewe umeona hasara yoyote kwa huyu mzee, pamoja na kwamba alionekana ataishi mpweke na ilionekana ni kama amechagua njia ambayo siku ya tabu ya mateso yake angekuwa peke yake? Je, kile ulichokiona hapa unaona kweli ni upweke huu?
Hapana, sijaona namna yote ya upweke, na pamoja na kwamba hayupo, lakini mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akawa anatamani kuishi maisha aliyoyaishi huyu mzee Mwateba, kwa namna tu watu walivyo ambavyo yani wanaumia kwa moyo wa ndani kwa sababu ya kutokuwepo kwake. Nimejifunza kitu kwamba hata kama unaweza kuonekana mpweke, lakini kwa wakati, ila hauwezi kuaibika mpaka mwisho. Ndio.
Amen. Mimi ni namshukuru Mungu sana kwa sababu ya moyo wako, sababu nimeona katika hali yoyote umejitoa kuimba, lakini pia basi ni kwa moyo uliofunguka sana. Pengine tu nijue siri ya ujasiri ulionao kwenye msiba kama hapa, hauogopi wingi wa watu, uko free.
Ndio.
Siri ni nini? Sababu ni nini?
Cha kwanza kabisa, siri ya ujasiri wangu ni kwamba sina makando kando. Yaani sio kwamba nilikuwa hivi kabla ya kuelewa vizuri mfumo wa ibada, nilikuwa ni mtu mwoga mwoga, tena kama mazingira kama haya ambayo ni kama kuna wanaume wengi au kuna vijana wengi, nilikuwa najikuta mnyonge na waza huyu kijana ananionaje, yule ananionaje, yule ananionaje, yule ananionaje. Lakini sasa niko huru kwa sababu moyo wangu umemwelekea Mungu, na kama kuna kitu naweza nikafanya, kama kuna ibada, kama kuna wimbo naweza nikaimba kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kutaka vijana wanione.
Pale ndani unahitajika.
Ene, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Mimi nimefurahishwa sana. Nimefurahishwa sana na ujasiri wako. Wakati mwingi huwa sioni, naonaga fahari kuandamana na wewe kwa sababu huwa naonaga hutegemei mwongozo, hutegemei protocol ambayo pengine mimi naweza nikawa nimewekwa, wewe unatafuta njia. Pengine hapa hatukupata nafasi kubwa sana ya kuzungumza, lakini kaona walipotoa nafasi ya kwamba wimbo katika maombi uliokuwa unaomba kukawemo na sehemu ya Injili. Mimi kimsingi huwa nafurahishwa kuongozana na mtu ambaye anaweza akafanya jambo lililo zaidi ya mipango ambayo inakuwa iko pale. Kwa mimi nakupongeza sana kwa ujasiri huo. Sema Mungu tu akubariki kwa msingi wa ujasiri wako. Maisha yaliyonyoka uendelee nayo, bila shaka yatakupa uhuru, yatakupa uhuru wa kila mahali, kuwa huru. Ikiwezekana vijana wenyewe ndio wainame sura wanapokutazama, sio binti uiname sura. Lakini pia mbele za watu, watu wenyewe ndio waogope kutazama wewe, wala sio wewe kuwatazama watu. Wewe watu wakuone kama nuru.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Amen.
Pengine baada ya hapa sasa nataka nimhoji mtumishi wa Bwana Mwangosi, sikie naye kasikiaje.
Amen.
Hata akifa mpagani wa basi mimi kwa mnavyonijua, mnanijua watu wengi hapa, hata kama sio wa huku, kwa kuwa mimi nimeokokea mahali hapa.
Mtumishi Mwangosi, tumekuja kwenye msiba wa mzee Mwateba. Pengine nataka tu kujua jambo moja kwamba umejifunza nini kwa maamuzi au maisha ya mzee Mwateba na hiki ambacho kimeendelea hapa.
Sasa pengine mngependa niongee mawili matatu. Kwa mfano mimi hapa nimesikiliza historia ya babu yangu Mwateba, nimeisikiliza hapa, lakini ningekuwa mimi ndio ningepewa kuelezea hiyo historia, mimi ningemwelezea Mwateba kwa namna alivyokuwa mchungaji wangu.
Katika jambo ambalo nimejifunza ni kwamba maisha ya imani hayategemei kundi. Maisha ya imani sio maisha ambayo yanataka uwe na kundi fulani unaloshikamana nalo.
Nisingeeleza alizaliwa lini kwa kuwa sikuwepo alikozaliwa.
Yanataka uwe na uelewa wa kwamba ulichokishika ni kitu cha faida na kwamba hicho utakisimamia katika mazingira yote.
Mimi ningeongea yale yanayonihusu kama familia ilivyoongea yale yanayohusika na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Mzee Mwateba hata baada ya kuonekana amekuwa na mtazamo tofauti wa imani na watu wengine, yeye aliendelea kubaki na imani, lakini ni kitu ambacho wako watu ambao bado waliendelea kuona alichoshika ni cha maana, na wako waliomfuata, na hata wale ambao huenda walikuwa wanaona hajashika chenyewe, lakini leo unakuja kuona wamekuja kuwa pamoja naye, kwamba maisha ya imani na mtazamo fulani ambao uko tofauti na wengine sio kwamba utakuacha uaibike.
Kwa hiyo mimi nimeokoka hapa mwaka 2015. Vijana wengi walikuwa wananishangaga sana kipindi kile natoka Ipinda kuja kuomba kwa mguu hapa, walikuwa wakinishangaa. Sasa kipengele cha wosia hapa kikuwepo, wala Mwateba kuwahi kuweka wosia mahali popote, ila Mwateba wosia wake mimi nilikuwa na ukusanya kila anapohubiri anasisitiza mambo gani, kwamba wanangu, nikiondoka mfanye nini. Kwa hiyo wosia wa kuandikwa haupo, ila wosia ambao alikuwa kila, bila shaka.
Kikubwa huo umeuhakiki ni mtazamo sahihi, ni kitu sahihi sawasawa na maandiko yalivyo, basi ni kitu ambacho mwisho wake ni mwema.
Kwa mfano kwenye historia hapa sijaona mtu aliyeelezea maisha ya Mwateba ya ukongani na utumishi, sijasikia.
Na katika maelezo ambayo nimeyasikia hapa ni kwamba mzee Mwateba amezaliwa katika maisha ya wokovu, kwamba kama Pentekoste unazungumziwa ulianzia Igale, basi huyu mzee Mwateba kazaliwa huko Igale, kakulia mazingira hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana, sijasikia. Sasa mimi nitaelezea kidogo. Kama ingekuwa msiba wenzetu, basi ndio ngombo nginepo isamba, maana mimi na pankinaji samba nabo, basi na mimi nitacheza naye samba katika utumishi.
Kwa hiyo Upentekosti wenyewe amekuwa na ufahamu, na yeye alikataa kuwa na wokovu wa kisasa ambao watu wengi wanaona kama ndio sasa, lakini yeye kachagua njia ya kwamba mimi nitabaki na mtazamo ule ule ambao tulianza nao wa imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mimi nimjue mzee Mwateba kama ni mtu mwenye msimamo mkali ambavyo watu wengi Wakanga mnamjua.
Ni kweli kwa miaka hii ya leo ni vigumu wachungaji wengi kukubaliana nao, waumini wengi kukubaliana nao, kwa sababu wanatafuta heshima kwenye imani, heshima binafsi, wanatafuta kupata fedha kupitia imani.
Watu wengi ukimuuliza mtu yote kuhusu Mwateba basi atakwambia
Lakini unaona watu kama hawa kina mzee Mwateba ni watu ambao wamemaliza mwendo kwa heshima ambayo sio ya kundi, alikuwa na kundi fulani.
haleluya. Basi nadhani kwa ufupi tuimbe basi. Naomba DJ uniruhusu wimbo wangu huu.
Ni heshima, na anatajwa vizuri kwamba amemaliza imani akiwa na mtazamo sahihi.
Uniruhusu wimbo wangu huu.
Kwa hiyo mimi ni jambo nimejifunza kwamba imani simama nayo hata kama utakuwa uko peke yako, hata kama hamtakuwa wengi, lakini kuna uwezekano atakuwepo mtu ambaye atakuja kutokea.
Niimbe kidogo. Niimbe kidogo. Niimbe kidogo. Nimesha kusikiza wimbo ruhusa kwenda kwa sababu msiba umeisha.
Kwa mfano hapa nimekuja kuona huyu askofu ambaye amehusika na swala la mazishi hapa ni mtu ambaye anasema wamekuwa wakianza pamoja imani katika utoto wao na utu uzima, walipotezana, lakini baadaye wamekuja kukutana, kitu ambacho ni kwamba inaonekana mitazamo yao bado ilikuwa ina uhusiano, kwamba wote wanajua Upentekosti ni ule wa zamani, sio huu. Na huyu mzee nimeona anazungumza kwamba amesajili kanisa lake la Pentekosti halisi,
Pentecost origin, yes.
Pentecost original Tanzania, kitu ambacho inaonekana kwamba hata yeye katika Upentekosti ule wa Holiness ambako walikuweko alikuwa haoni kama ndio Upentekosti wenyewe. Kwa hiyo na yeye akaamua kutafuta njia yake kwamba uko Upentekosti ambao naufahamu. Kwa hata alivyokuja kukutana na huyu mzee Mwateba, bado inaonekana wamekuwa na uhusiano. Kilichowaunganisha ni kwamba kuna kitu ambacho tunafahamu ndio Upentekosti, lakini sio unaoendelea sasa. Kwa hiyo kwa mimi nimejifunza kwamba imani ni kitu usimame nacho mwenyewe, hata kama inaonekana kundi lote limepotea, wakati mwingine amua kutoka katikati ya kundi. Kama huyo mzee kwamba yeye aliona huko Holiness ni kwamba hamna kinachoendelea, yeye kaamua kusajili kanisa lake, hata kama huenda hawa wazee wanakufa, wanaondoka wakiwa hawajaacha watu ambao wanaweza wakabaki na mitazamo waliokuwa nayo, lakini wamekufa kishujaa na wamekufa kwa namna ambayo wameacha historia kwamba walilinda imani mpaka mwisho. Kwa mfano mzee Mwateba kwamba amekufa akiwa yuko kwenye shughuli ya ibada.
Nyimbo zangu sio za kucheza sana, niwape.
Siku ya Ijumaa ya mkesha alikuwa kwenye mkesha na maombi na akiwa na mfungo. Kwa mzee ameondoka akiwa bado akiwa na mtazamo wa maisha ya Kipentekosti, ambayo kimsingi tukizungumza Upentekosti tunazungumza Upentekosti ni maombi, Upentekosti ni ibada, ni namna za kufunga. Kwa hiyo mzee ameondoka akiwa bado anaamini kwamba hayo ndio maisha ya imani ambayo tunatakiwa kuyaishi. Kwa hata kama haitakuwa watu wengi watafuata mtazamo huo, bado ni kitu ambacho tunatakiwa kukishikilia. Lakini zaidi sana bado nimeendelea kuona kwamba Katika msiba huu bado nimeendelea kujifunza kwamba kupata mtu mwenye mtazamo wa huyu mzee ni vigumu sana. Nimesikiliza injili zilizoendelea, nimesikiliza maelezo ya watu wengi ambayo yamekuwepo hapa. Sijaona mtu ambaye anajaribu kuonyesha mtazamo wa mzee ulikuwa ni sahihi kiasi gani, ulikuwa ni wa kufuatwa kiasi gani. Na hata katika historia tu ya marehemu kwa namna ambavyo imesomwa, nimeona imesomwa kwa namna ambayo ni dhaifu, kwa sababu haijazungumzia wokovu wake, namna alibeba imani, kitu ambacho kwa sisi tuliofika hapa msibani tulitegemea tuyasikie mapito ya mzee kwamba alipita na imani maeneo gani, na hayo yalikuwa ndio vitu ambavyo vinatakiwa kuwarithisha vijana wengine ambao watabeba imani kuendelea huko mbele. Kwa hiyo haya ni sehemu ya mambo ambayo mimi nimejifunza sana kwenye msiba huu.
Bila shaka kabla tujaondoka hapa tutatafuta kujua kwa nini ene wakati wa msiba panakuwa na kuchanganyikiwa, lakini pengine tutatafuta kujua undani kwa nini familia haijaweka maisha ya imani ya mzee Mwateba. Kwa mbali hapa na kijana huyo Onesmo alikuwa anajaribu atake anze kusema, bado ni kama wamemzuia, ni kama wamemzuia kwamba hayo achana nayo kwanza. Sasa off camera, bila shaka tutapata kujua ni kwa nini historia ya maisha yake ya imani hakijawa ndio kitu kinachozungumzwa kwenye wasifu, hakijawa hakuna mhubiri ambaye kainuka kuyasema kama ni maisha zaidi. Pengine mimi tu nilivyosimama kwamba kilichonivuta ni ushuhuda wake ambao haukupingwa popote, inaonekana alikuwa ndio maisha yake. Kwa hiyo bila shaka off camera tutapata kujua ni wamepitiwa tu, uwezo wao wa kufikiri ulikuwa hivyo, au ni wali kulikuwa na sababu za kutokuweka wazi hayo. Ene, Mungu akubariki sana. Amen.